Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baada ya kukanusha uvumi kuhusu uwepo wa ugonjwa wa Ebola, serikali ya Tanzania imesisitiza kwamba ina uwezo pamoja na vifaa vya kutosha vya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola iwapo kutatokea mlipuko wa ugonjwa huo hapa nchini. Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Kebwe Stephen Kebwe amesema hayo leo katika mahojiano na Kurasa kuhusiana na jitihada za serikali katika kuhakikisha kuwa virusi vya ugonjwa huo haviingii nchini. Kwa mujibu wa Dr. Kebwe, hivi sasa kuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya kupima watu wote wanaowasili nchini kupitia katika mipaka na viwanja vya ndege, na kwamba idadi kubwa ya wahudumu wa afya wamepata mafunzo ya namna ya kutambua, kudhibiti kusambaa pamoja na kuhudumia mtu atakayebainika kuwa na ugonjwa wa Ebola.
Wito unaopenda kutoa kwa Tanzania, Shirika la Afya Ulimwenguni yani WHO wametoa tahadhari ni kwa dunia nzima, na ugonjwa wa Ebola umetangaza kuwa ni dharura ambayo inabidi dunia nzima tuchukue hatua. Kwa Tanzania turipoti pale ambapo tutahisi kuna mtu ana dalili za ugonjwa wa Ebola ikiwemo homa kali, swala la mafua, na bahati mbaya kwa chache wale ambao wanaweza kuwa wamefikia hatua ya utokaji wa damu katika sehemu ambazo ni za wazi kama mdomo, pua, sehemu za choo kubwa, na hata wakati mwingine kwa kina mama katika njia za kizazi. Kwa mazingira namna hiyo ya utokaji wa damu ambao sio kawaida kwa mtu ambaye ana homa kali, aripoti mapema katika vituo vyetu vya kutoa huduma.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka vijana nchini Tanzania kutafuta fursa mbalimbali za kupata elimu sambamba na kusoma kwa bidii ili kuelewa vyema kuhusu utajiri uliopo nchini na kuweza kufaidi rasilimali za nchi. Dr. Mengi ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipoalikwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya wahitimu wa kidato cha nne shule ya sekondari ya wasichana ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Dr. Mengi amewahimiza wanafunzi kusoma ili waelewe hali ya rasilimali zilizopo nchini sambamba na kutambua thamani ya rasilimali na utajiri uliopo nchini ili rasilimali hizo ziwanufaishe Watanzania tofauti na ilivyo hivi sasa.
Taifa ambalo halina watu wenye elimu bora sio taifa ambalo linaweza kupiga hatua kimaendeleo. Kuna maneno ambayo niliyasikia, mimi nayarudia tu, lakini sijui kama ni ukweli ama sivyo, kwamba Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, aliwahi kusema hivi: kama hatukusoma vyema, kama hatujaendeleza vyema, siku moja watalii watafurika Tanzania. Watalii watakuja kwa wingi, sio kuangalia wanyama ama kuangalia milima yetu, watakuja kuangalia Watanzania. Sasa sisi hatutaki kuwa kicheko cha watalii. Ni lazima tujitoe huko, tuwe na elimu bora.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha daladala cha simu 220 maarufu kama mawasiliano barabara Sam Nujoma jijini Dar es Salaam kimeanza kutumika rasmi leo, huku kukiwa na malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu mfumo uliotumika kutoa nafasi za sehemu za kufanyia biashara katika kituo hicho. Wakiongea katika kituo hicho kilichoanza kutumika rasmi leo, wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliofika kuangalia fursa za kibiashara katika kituo hicho wamesema kuna urasimu na mwenendo usio halali katika ugawaji wa fursa za kufanya biashara katika kituo hicho.
Tuna wasiwasi hivyo, tunajua kwa sababu mambo ya yani tunajijua tulivyo, yani kila mtu na roho yake. Mtu kashaambua watu sita, akijitazama yeye nyumbani kwake katika familia yake watu sita wapo. Anza akamchukua mtoto wa ndugu yake, mtoto wa nani yake, mtoto wa nani yake, kujikuta wewe sasa umeanza, maana sisi tumeanza kufuatilia huku ndio kwanza kuna jengwa jengwa. Lakini ndo mpaka leo hatujapata, ndo tunaambiwa hivyo. Tulikuwa tunakuja kuulizia, tunaambiwa bado.
Sitakuwepo kwa sababu mazingira yangu na mazingira ambao wao wameandaa ni mazingira ya kuwa lazima mtu aangalie kwanza nafasi yake ndio aje muangalie na mwingine. Sababu kwenye watu sita mtu achague watu sita Yeye ana wadogo zake wawili kazi hawana au watatu, hawezi kuwaacha wadogo zake wawili au watatu, lazima wachukue na aongeze wengine watatu ambao watakuwa marafiki ili wafanye mchakato. Na kwa maisha sasa itakuwa ni ngumu, mchakato umekaa vibaya.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.